Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Masjid Mtoro, shukurani zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, lakini rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nachukua fursa hii ndugu mtazamaji, kwanza kukutakia Eidul Mubarak, na tunasema kullu am wa antum bukhair, taqabbalallahu minna wa minkum salihul a'mal. Usia wangu, zimebaki takriban saa chache tu tayari tutaingia katika siku ya Eid, na siku ya Eid yaumu ibadatin wa shukri, ni siku ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa muwafikisho kukamilisha ibada kongwe, ibada ya saumu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini tunachotakiwa kukifanya siku ya kesho? Tusherehekee al-Eid kwa kufanya yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini tujiepushe pia kusherehekea al-Eid kwa kufanya yale yanayomchukiza Allah tabaraka wa taala. Na lengo la kufunga funga yetu ya mwezi mtukufu Ramadhani iwe ni kutupeleka katika takwa. Sasa ili uwe wewe ni mcha Mungu, lazima uwe ni mtu ambaye unaendelea kufanya ibada hata katika masiku mengine yasiyokuwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani ibada ikiishia Ramadhani, wewe utakuwa min ubadi Ramadhani walaysa min ubadi Llahi azza wa jalla. Utakuwa ni miongoni mwa wale waliokuwa wakiabudu Ramadhani, si katika wale waliokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanawachuoni wanasema huu ni mlango miongoni mwa milango ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini tunachotakiwa kukifanya kesho? Tutoe zakatul fitri kabla ya swala ya Eid, kwa sababu zakatul fitri ndio inakwenda kuzitakasa funga zetu. Baada ya kutoa zakatul fitri, tumtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa takbira, lakini pia tuswali rakaa mbili sunnatul Eid, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Wanawazuoni wanasema kwa hakika amefaulu, amefanikiwa yule mwenye kujitakasa. Kujitakasa vipi? Kwa kutoa sadaqatul fitri. Wa dhakara isma rabbihi, na akalitaja jina la Mola wake kwa kutoa zile takbira za Eid. Wa salla, na akaswali swala ya al-Eid. Tukaribishane siku ya kesho, tusameheane siku ya kesho, tusaidiane siku ya kesho, na hasa tuwasaidie wanyonge, wakiwemo wazee, wakiwemo wajane, wakiwemo mayatima na wale wasiojiweza. Na tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuengaenga na kutupa umri ili tuweze kuidiriki Ramadhani inayokuja. Salafu salihin walikuwa wakiikaribisha Ramadhani miezi 6 kabla, lakini pia walikuwa wakiipokea Ramadhani baada ya kuondoka miezi 6. Kwa hiyo mwaka mzima walikuwa katika kuikaribisha Ramadhani na kuisindikiza Ramadhani kwa kufanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa nimshukuru ndugu yangu Samahat Sheikh Saim, Samahat Sheikh Abedi kwa kuwezesha kufanikisha matangazo haya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.